Leo tunatoka mwilini tunaenda rohoni, kwa sababu maisha yetu yako rohoni, hayako mwilini.
Amen. Amen.
Kile unachokiona kinatokea kimwili kimeanzia rohoni kabla hakijaenda mwilini.
Hallelujah.
Kuna vitu vinafanyika rohoni kwanza, vinaandaliwa kwanza kwa ajili yako, alafu vinakuja kudhihirika kimwili kabla. Maana yake ni kwamba maisha yanaanzia rohoni alafu yanakuja mwilini.
Mm.
Somo letu la leo tunaliita kwamba ni utambulisho.
Amen.
Utambulisho. Kwa maisha ya kawaida, hata sasa hivi wote tulioko hapa, huenda kila mtu ana kitambulisho. Na kama hana kitambulisho cha kawaida cha kitaifa, ana utambulisho wake wa kawaida. Wewe huenda unaitwa John Matias, sijui nani nani tena mwingine la Kiruga. Kwa kawaida nakutambua hivyo. Kwa hiyo utambulisho wako huo wa kimwili unatokana na nini basi? Utambulisho wako wa kimwili umetokana na wazazi wako. Na wazazi wako walikuwa na wazazi wao. Baba alikuwa na mzazi wake. Na kinachofanya utambulisho wako wa kimwili uonekane au upate unatokana na damu ya baba yako. Wanasema mtoto bin nani sijui bin fulani. Maana yake wanalenga damu yako ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nisifoka sana kimwili, twende rohoni sasa. Nimesema tunatoka mwilini tunaenda rohoni. Utambulisho wako wa rohoni unamaanisha kuna maana kubwa sana kuliko unavyowaza. Maisha yako yako hivyo ulivyo kwa sababu ya vile unavyojitambua wewe. Unavyojijua ndivyo mazingira yanavyokuitikia. Unavyojitambua wewe ndivyo watu wanakuzunguka, mazingira, hali ya hewa, kila kitu unachokiona. Hata hicho kiti kimekupokea kwa sababu umejitambua wewe ni mwana wa Mungu, umekuja kanisani kakupa nafasi ya kukaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mfano, kuna mtu mwingine anaweza kaja hapa labda ni Muislamu, lakini akifika hapa utambulisho wake haumruhusu kukaa kwenye kiti. Uongo kweli?
Ni kweli.
Kwa nini? Kwa sababu ana utambulisho wake. Na hata akija hapo kimkaribisha kwenye kiti, anakaa kama vile nimekosea vile, kama vile siko mahali sahihi. Lakini ukamkaribisha chini kwenye mkeka au kwenye carpet, anaona hapo sawa, niko sawa. Haleluya.
Amen.
Utambulisho wetu. Utambulisho wako sasa umeanzia wapi? Umetokana na nani? Wewe ni chanzo chako ni nani? Hebu tuende kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza, tuanzie mstari wa 43. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenye kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Haleluya.
Amen.
Huyu huyu Nathanieli ameenda kwa macho yake kuona, alafu Yesu anabadilisha mazingira na hali ya hewa ya Nathanieli kuona, bali Yesu anamwambia wamtazame Nathanieli aliyekuja kumuona Yesu.
Nathanieli amekuja kuona, lakini kinachofanyika baada ya kufika kwenye tukio la kuona, kwenye eneo la kuona, Yesu anaambia sasa wamtazame yeye aliyekuja kuona. Hii ina maana gani? Ni mara ngapi unakuja kwa mtumishi wa Mungu kuja kuangalia, kutafuta miujiza, alafu kumbe wewe mwenyewe ndio muujiza wako mwenyewe.
Hallelujah. Hallelujah.
Watu tunatafuta vitu nje ya sisi wenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujitambui sisi ni kina nani.
Oh, hallelujah.
Nathanieli anaambiwa wewe ni Mwisraeli kweli kweli, alafu hakuna hila ndani yako, hakuna chembe chembe ya uongo ndani yako. Wewe ni mfanikiwa kweli kweli, hakuna umaskini ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu wanakuja kanisani, wanakuja kufanya nini? Unakuja kwa mtumishi kuona nini? Mtumishi amevaa suti? Mama mchungaji amevaa nguo gani? Unakuja kusikia, unakuja kuona nini? Lakini kumbe ukifika hapa inatakiwa sasa upate utambulisho wako. Wewe umekuja kuona, lakini kumbe inatakiwa wewe uliyekuja kuona ndo ujione wewe mwenyewe kwanza, wewe ni nani? Nathanieli alikuwa anajua kabisa mimi ni Mwisraeli kweli kweli, lakini huyu amepataje kunitambua? Wengi tunafeli kwenye maisha kwa sababu hatujitambui. Hata tukija kanisani hatutambui ni kina nani. Kwa nini tumekuja kanisani? Sasa twende sasa kwenye kwa Nathanieli. Alipoambiwa kwamba wewe ni Mwisraeli kweli kweli, akashangaa akasema hivi, umepataje kunitambua? Akajua aha, kumbe najulikana mimi ni Mwisraeli kweli kweli. Sasa baada ya kufunuliwa kwamba yeye ni Mwisraeli kweli kweli, hebu angalia majibu ya Nathanieli alichokijibu. Amekuja kumwangalia Yesu. Yesu akamwambia ni Mwisraeli kweli kweli, lakini majibu ya Yesu anamwambia hivi, akamwambia kabla Filipo hajakuita ulipokuwepo chini ya mtini nilikuona. Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Haleluya.
Mm.
Kitendo cha Yesu kuonyesha kwa Nathanieli kwamba anamtambua, Nathanieli akapata furaha na akapata moja kwa moja mafunuo kwamba huyu anayeniambia mimi ni nani, yeye ni nani. Saliambiwa na Filipo, njoo uone. Lakini kumbe kuona kule sasa kumeenda kwenye kuona, kuwa na ufahamu wa rohoni, kuwa na macho ya rohoni kuona. Alikuja na macho ya mwili, lakini Nathanieli akapata macho ya rohoni kumjua Yesu ni nani kwake.
Amen.
Yeye amesema ni Mwisraeli kweli kweli, lakini Nathanieli akafunua akasema, aha, kama mimi ni Mwisraeli kweli kweli, wewe ndio mfalme wa Israeli, wewe ndio mfalme wangu.
Mm. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa basi, Nathanieli kaenda na macho ya mwili, alafu kapata ufahamu, kafunuliwa yeye ni nani, na kwa sababu amejitambua yeye ni nani, Mwisraeli kweli kweli, akapata na ufahamu wa rohoni wa kumjua Yesu ni nani kwa Nathanieli.
Yeah.
Maana yake Nathanieli akatambua kwamba aha, kumbe sasa hivi nina